Ya wengine. Safi kabisa, piga makofi mengi mengi tafadhali. Jamani, wamependeza hawajapendeza? Wamependeza hawajapendeza? Wewe ni shahidi, naamini katika graduation zote ulizoenda hakuna shule vijana wahitimu wamependeza namna hii. Uongo kweli? Wewe ni shahidi, piga makofi na vigelegele.
Hiyo ndo yenyewe basi.
Ni yenyewe kweli kweli. Karibuni.
Tuko hapa na majonzi tele, hali hii ya sasa ni majonzi tu, tulikuwa nanyi.
Us. May the Almighty God guide them and bless them more. The Almighty God may be with you forever and ever. And for this time, we would like to apologize to our teachers for the place where we did wrong and the place where we have mistaken. And also take this a great opportunity to apologize to our young brothers and sisters. May you forgive us for the place which we have mistaken. We as humans, the mountain never meet, but people do meet. For this time, we say thanks, and may God be with you forever and ever. Be blessed all.
DJ, kidato cha nne wana zawadi zao wanataka kuzigawa hapa hapa. Shule yao inaishia hapa, wanaimalizia hapa. Karibuni kwa ajili ya zawadi zenu. Mmejipangaje? Twende kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kipindi chote tulichoishi hapa Marangu Hills na walimu wetu, tuna zawadi chache kwenda kwa staff nzima na pia tuna zawadi ya kwenda kwa mwalimu wa darasa. Na zawadi hii ya kwenda kwa staff nzima ningependa aipokee mwalimu mkuu na aifungue mbele yenu na tuone ni nini amezawadiwa kwa ajili ya staff wenzake. Mwalimu mkuu, popote ulipo, tunakuomba hapa hapa.
Mlete baba. Twende baba. Wanaenda kumchukua.
Mwalimu mkuu, ningependa kukupatia zawadi hii na ningependa kuomba uifungue hapa hapa na tufahamu ni nini kipo ndani ya boksi hili na kitaendelea nini baada ya wewe kuipokea.
Godwin, twende kazi.
Pia kwa niaba ya staff wote, kwa mara ya pili ningependa kumkabidhi academic teacher ambaye ni Mwalimu Eliji Kuna zawadi ya pili hapa, ningependa aje mwenyewe aipokee na atajua cha kuifanya.
Marco. Kamleteni Mr. Eliji maarufu kama Kaka Kaka. Mengi mazuri. Aha, kaka njoo ukicheza wewe. Twende twende twende. Angalia bashasha ile wamemweka juu. Twende. Aha. Arusha Israeli. Aha. Asante moyo. Unawekwa juu juu tu. Twende kazi baba.
Mwenzangu Dorin Chao utanisaidia kumkabidhi mwalimu zawadi hiyo na kisha atasoma kilichoandikwa, then ataipokea na atajua zawadi hii itafanyiwa nini kwa niaba ya staff wote.
Kwa ishara ya kutoa pia tunanyoosha tena mikono wahitimu.
Picha, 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 picha.
Picha, tukae mkao wa picha, safi. Yeah. Naye anaifungua. Mambo ni hadharani. Wazazi piga makofi mpaka zawadi itoke. Safi. We. Safi. Safi kabisa. Asante. Asante. Kaka ana neno.
Thank you, staff members 2024.
Wameshukuriwa walimu na staff members zote. Safi kabisa. Nafikiri wazazi tunaona jinsi ambavyo walimu wanaishi vizuri na watoto wenu. Watoto wenu wenyewe wanaonesha hapa. Na si hapa tu, hata Marangu Hills Academy kwa wale ambao walihudhuria pia nafikiri mliona na mmemwona mtoto mdogo huyo aliyetoka kuzungumza kwa lugha ya Kizungu hapa, naye anatokea Marangu Hills Academy. Kwa wale ambao hawajafikia level ya sekondari ni msingi, basi unaweza pia ukawapeleka kule. Karibu Godwin.
Na zawadi inayofuata kwa heshima kubwa, ningependa mwalimu wa darasa Mwalimu Lucas Mbuya asogee mbele apokee zawadi yake, na kikundi cha wasichana kimesema kina uhitaji wa kwenda kumchukua.
Lucas Mbuya. Vigelegele, wape makofi mengi. Hold on. Asante. Thank you. Thank you. Baba. Weka maneno. Mbona huyu ameletewa kiti?
Mzito kidogo.
Haya baba.
Mwalimu, ningependa ukae kwa sababu zawadi
Karibu kae. Aha.
Amwambia asimamie kwa chini.
hii nahisi itakuwa ni nzito.
Nilikuwa nataka aonekane ana mgongo yeye.
Basi kwa heshima ningependa kijana mmoja aje
Sogea kwa chini.
atusaidie kuzindua zawadi hii na itatumika hapa hapa. Unakaribishwa Freeman Limo.
Uzinduzi, uzinduzi, uzinduzi. Zindua vitu baba. Na inatumika hapa hapa. Waonesha wageni waalikwa kwanza. We! Mmetisha sana. Mmetisha sana. Hata Musa aliambiwa sharti hicho kiatu ukivue. Hicho kiatu kivue. Ina ishara kubwa sana hii, kwamba safari ilikuwa ndefu mpaka buti ikachanika, sasa wanamvika kipya. Safi. Aha. Asante. Asante. Mr. Mbuya, kwa kutesti hicho kiatu kwamba ni saizi yako, naomba usimame upige hatua 5 mbele. Twende hatua. Ameng'ara hajang'ara? Safi kabisa. Rudi pale baba, vijana wako wamalizie namna hii. Safi.
Basi ningependa kwa niaba ya darasa tunakushukuru sana kwa kuwa nasi katika safari hii. Hatimaye tumefika tamati, lakini tumeona tukupatie hicho kidogo chetu.
Asante. Naamini mpaka hapo mwalimu wa darasa na neno, karibu Mr. Mbuya.
Nashukuru sana.
Asante sana. Hao walikuwa ni form 1 yangu nilioanza nao nilipofika Marangu Hills. Na sasa wanamaliza. Kweli nasema ni asanteni sana. Na Mungu awabariki.
Piga makofi mengi mengi. Haya, usiondoke, tunamsindikiza, si ndio? Si tunakuja kuondokea? Haya, ngoja DJ. DJ shika. Kama nilikuwa MC wenu kwenye Welcome Form 1 na Mr. Mbuya akaanza na nyie Form 1, DJ mwendo wa mpaka alipotokea, alafu tuna
Twende, twende, twende. Msindikize, twende, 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 twende mpeleke. Aha. Ratat. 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 Basi. Aha.
mkono juu, piga makofi kwake, hongera. Irene Manga, nyosha mkono juu, piga makofi kwake. Veronica oye. Walikuwa watoto wangu wa shule, wadogo zangu pia hao. Safi kabisa, mambo yanaenda vizuri. DJ, kitu chetu cha kuondokea.
Twende. We. Twende, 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 twende. Twende, twende. Twende, twende. Aha. Enjoy your day, thank you. Hapo, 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 hapo. Aha. Safi. Bye bye. Wape vigelegele wakati wanaondoka, twende. Safi, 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 safi. Hey, hey. Aha. Hey. Aha. Asante studio.
Jimwaya mwaya, lakini sasa mimi simfahamu. Mheshimiwa mkuu wa shule, nafikiri unajua ngazi zote za kupita mpaka umfikie. Ukikosea tunapigwa faini mimi na wewe. Usiniangushe. Karibu sana.
Asante sana MC. Kabla sijampa anaye takiwa kiitifaki kumkaribisha mgeni rasmi, ni washukuru sana wanafunzi wangu wa kidato cha 4 kwa kunisurprise. Hii ni shukrani yangu ya dhati, pia nikimshukuru Mungu kwamba maadili ambayo tumekuwa tukiwapa mahali hapa kwamba mnayapokea. Mtu anaweza asielewe kitu ambacho vijana wamefanya mahali hapa, lakini kwa ulimwengu wa sasa mtoto unaweza ukamfanyia mambo mazuri akakulipa mabaya, hata akakutukana, hata akakudharau. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya vijana hawa kwamba kuona kwamba hawa walimu wametutendea kitu na moyoni wanasikia kushukuru. Mungu wa mbinguni awabariki, awatendee muujiza wa ajabu sana katika mitihani yenu na maisha ni mwenu. Mungu wa mbinguni apasue njia kila mahali. Manono ya mbinguni yawe juu yenu katika jina la Bwana Yesu.
Praise God.
Amen. Amen. Na ninaamini Mungu atawabariki sana. Tuna imani juu ya Mungu aliyetuweka hapa duniani. Tutendeane mema, tuongoze wengine njia, wawe na maadili mazuri, walifae taifa, walete nuru ya kweli katika taifa. Basi ninaomba nimkaribishe makamu mwenyekiti wa bodi ya shule basi aweze kutukaribishia mgeni rasmi. Karibu sana makamu mwenyekiti.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Kipekee sana kwa niaba ya uongozi wa bodi ya shule ya Marangu Hills Sekondari, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa uzima na afya na mafanikio ambayo leo tumeyatoa. Kwanza kabisa ni kumtambulisha na kumkaribisha kwenu mgeni wetu rasmi katika mahafali hii ya sita ya shule ya Marangu Hills Sekondari, na si mwingine bali ni ndugu Robert Kennedy Mabula. Kwa wasifu, yeye ni meneja utawala kutoka kule Raskazoni Education Center iliyopo Tanga. Wanashughulika katika shughuli za elimu, kwa maana ni taasisi inayodili na mambo ya mashule, vituo mbalimbali, lakini pia na kilimo, hasa kilimo cha biashara. Tunapokuwa tunafuga basi tufuge kibiashara, tunapokuwa tunalima tunalima kibiashara. Lakini kwa uzoefu, Baba Robert Kennedy Mabula ni mwalimu by profession. Amepita katika taasisi nyingi za serikali na taasisi za mashirika mbalimbali. Kumbe basi yale ambayo amekuja na kuyashuhudia leo, basi tutasikia pia kutoka kwake nini amejifunza Marangu, nini ametuletea na nini ambapo wazazi na walezi tunapaswa kuzingatia hasa katika kutoa malezi na maendeleo ya taaluma katika shule yetu. Kipekee sana nimshukuru kwa safari na majitoleo yake tangia kupokea wito wetu na hasa kufika siku hii ya leo na kujionea mwenyewe shule yetu hii changa, ambayo si changa tu kwa idadi ya watu, bali yenye mafanikio yanayoongezeka muhula kwa muhula. Hongereni sana vijana wetu kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne na hasa form 4 kwa kuonyesha mfano mzuri unaotoa shukrani kwa Mungu, shukrani kwa wote ambao wametenda mema. Karibu sana Baba Robert Kennedy, uzungumze na wazazi na walezi pamoja na watoto wetu ambao wako tayari kukusikia. Karibu sana.
Okay, everybody, clap your hands. Clap your hands. Clap your hands.
Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Uhuru wa Yesu ni wa milele. Mahafali safi, wahitimu wamependeza, tuwapigie makofi. Wazazi safi, uongozi safi, wanafunzi kwa ujumla safi, walimu wetu je? Tuwapigie vigelegele. Wafanyakazi wasio walimu safi, tuwapongeze. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Meneja wa shule, waheshimiwa wajumbe wa bodi, waheshimiwa wakuu wa shule dada Marangu Hills Academy na Marangu Hills Secondary School, wageni waalikwa, ndugu wazazi, waheshimiwa wapendwa sana wahitimu, ndugu zangu wapendwa walimu, ndugu wafanyakazi wasio walimu, wageni wote kwa ujumla, waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum tena. Kama nilivyotambulishwa kwa majina matatu, Ni kweli naitwa Robert Kennedy Mabula. Mimi ni mwenyeji wa hapa hapa Tanzania, na katika safari yangu ya maisha nilipenda sana kuwa padri, na Mungu alimjalia nimesoma seminari O level, nimesoma St. Pius the 10th Seminary Makoko Musoma. A level nikapita hapo Nyegezi Seminary ambayo ni St. Mary's Seminary, lakini baada ya hapo nilienda JKT mwaka mzima Masange Tabora. Nilipotoka hapo nikapelekwa seminari kuu, nilikwenda kusoma falsafa nchini Uganda chini ya shirika la wamisionari wa Afrika maarufu kama White Fathers. Nimekaa hapo Uganda nikisoma, lakini nikihubiri neno la Mungu. Nimetoka hapo nikaenda miaka miwili ya kichungaji nchini Kenya. Nimekaa Migori, nimekaa Kisii, nimekaa Nairobi South B, nimekaa Nakuru nikishuhudia matendo mema ya Mungu. Nimerudi nchini Tanzania, nikaja pia nikakaa kwa muda kidogo, nimehubiri Injili. Nifurahi sana mzazi aliyewakilisha wazazi, maneno yake yamenikumbusha mambo mengi. Kwa hiyo nimekaa parokia ya Kristo Mfalme pale mjini Moshi nikifanya kazi ya kitume kama miezi mitatu. Hiyo ilikuwa ni safari ya kutaka kuwa padri, lakini nimeenda nikarudi tena Uganda, nikakaa kidogo Kasama, Zambia, bado nikitafuta niweze kumtumikia Mungu kama padri, huku ninasoma. Kwa hiyo safari yangu kama mzazi maalum ambaye ameteuliwa kunena kwa ajili ya wazazi wengine, mimi nilipenda sana kuwa mbele pale nishuhudie kazi nzuri za Mungu kama padri. Kumbe yale yalikuwa maono yangu tu. Nimebakiza siku chache kuwa shemasi, nikaambiwa kwamba wewe huna wito. Na kwa malezi ya kanisa Katoliki, ukiambiwa huna wito, hamna sehemu ya kukata rufaa. Kazi anayofanya pasta wetu ni kazi ya wito. Kazi anayofanya mzazi, umeona anapita huko, ni kazi ya wito, pamoja na majukumu mengine ya kupata kipato. Kwa hiyo kazi ya kumtumikia Mungu ni wito. Lakini sisi sote tunaweza kumtumikia Mungu kwa namna mbalimbali. Nilisikitika sana nilivyoondoka huko. Nilikaa miaka mitatu na tafakari, nitafute njia nyingine ya kunifikisha huko, lakini baadaye Mungu akanibariki nikapata mke bora, mke mwema, na akanibariki kuwa na watoto watatu. Hapa ni mimi ni baba wa watoto watatu. Kijana wangu wa kwanza ni baharia, anaendesha meli. Kijana mdogo sana, ana miaka kama 24, 25. Na dada yake anayemfuatia anaitwa Nancy, yeye yuko mwaka wa tatu, anachukua sheria pale UDOM. Lakini binti wa mwisho Ana, yeye anachukua pharmacy, yuko mwaka wa pili. Kwa hiyo haya yote ni mema. Na yasema haya kwa maana ya kwamba hawa watoto wetu wahitimu wanaweza kuwa na ndoto fulani, wanapanga mambo yaende hivi, lakini huko mbeleni Mungu akakupeleka kwenye fani nyingine. Usikate tamaa, usikomaze shingo.
Mimi naamini ndugu zangu, hata hapa niliposimama kama mgeni rasmi, najua nafanya kazi ya Mungu. Mimi binafsi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake kwangu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia safari njema tangu nilipopata wito wenu. Nimesafiri kutoka Tanga, niliondoka jana saa 2 usiku pale Tanga. Nimefika kama saa 6 hivi na robo hapa. Nilijua kama nimechoka, lakini nadhani ni kazi ya Mungu hii. Asubuhi nimeamka na nguvu za kutosha, nikawa tayari kuja kusherekea haya mahafali. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku hii na kutuwezesha kuhudhuria sherehe hizi. Pia nichukue nafasi ya pekee kushukuru uongozi wa shule ya Marangu Hills Secondary School na uongozi mzima wa Kanisa la Pentekoste la Kiinjili Tanzania kwa kuona kwamba ninafaa kuja kuwa mgeni rasmi kwenye tukio muhimu kama hili. Kwa hili nawashukuru sana na nawapongeza sana. Sambamba na hilo, niendelee kuongelea uongozi wa shule hii. Niendelee kuwapongeza pia uongozi wa juu wa Kanisa la Pentekoste la Kiinjili Tanzania kwa uthubutu waliokuwepo nao. Kwanza kuanzisha shule hapo juu ile ya awali na primary school ambayo ndio imekuja kuzaa hii shule. Huo ni uthubutu, wamejitoa, inahitaji moyo. Na hata mzazi mwakilishi amesema tunaendesha hizi taasisi hasa hii sekondari ikiwa na wanafunzi wachache sana. Gharama za uendeshaji haziendani na mapato ambayo tunayapata. Kwa hiyo tunahitaji kufikiri upya. Baadhi yetu, tukianza na makamu mwenyekiti amedokeza, tunahitaji kushikamana, tulete watoto wasome hapa. Mzazi amesema tulete watoto wasome, shule ikue. Akitoka hapa ana kikao na familia yake, wamlete mtoto mwingine form 1. Mimi niseme hivi, kwa jinsi mambo nilivyoyaona hapa tangu nilivyofika jana saa 6 usiku, nashuhudia kwamba Mungu yupo mahali hapa. Hebu angalieni historia iliyosomwa na mkuu wa shule. Ina vionjo vizuri vya mafanikio. Wameanza polepole, wanahangaika, wameanza na viongozi kadhaa wenye maono, wakapokelewa na viongozi wengine wenye maono. Nadhani meneja wetu Mzee Manyau ni mtu wa nne sasa hapa kwa nafasi hiyo. Lakini mwenyekiti wa bodi ya wadhamini askofu ni mtu wa pili. Unaona? Lakini mkuu wa shule nikiangalia nadhani mtu wa nne. Ni mtu wa nne. Kwa hiyo wanapokezana, wanaendelea. Sisi tunaamini kabisa kwa kuona haya, ile tunaita succession Process. Tunaamini wale walioanza na waliopokea vijiti wanaendeleza maono mazuri. Hii shule hapa mbeleni naona itakuwa ni shule kubwa sana. Naiona ndani ya miaka 3 itakuwa shule kubwa sana. Kwa hiyo ukiangalia tangu jana, mimi nimeona historia ya shule hii imetukuka. Nikashuka kidogo, lakini nikakumbuka hawa vijana walikuja Tanga. Vijana kutoka hapa walikuja study tour kule. Walifikia kwenye shule yetu, tuliwapokea. Mimi naishi ndani ya shule na nyumba humo. Siku wamefika usiku jioni, kwa ile siku ya kuamkia siku ya pili, nikasikia kwenye ukumbi wa shule, nikasikia mapambio, nisikia watu wanaimba, nikasikia kuta zinatikisika. Sema nini? Kutoka pale nikachungulia vijana kutoka hapa chini ya uongozi wa walimu waliokuwepo nao na matron, wanamuomba Mungu kabla ya kuanza shughuli za siku hiyo husika. Hicho kitu kilinivutia sana. Asiwadanganye mtu, chochote kile unachopanga, kama hujamweka Mungu mbele, utakuwa unapiga danadana tu, utakuwa unarukaruka tu, yaani unarukaruka kama maharage, ambayo ndio staili ya kuiva. Hapa ndugu zangu wazazi, tumesema historia ni nzuri, lakini unaona watoto, familia nzima ya Marangu Hills ina imani, wanamcha Mungu. Kingine ambacho kimenivutia, na hii ni usimamizi wa uongozi, ni maono ya viongozi. Elimu bora inatolewa. Kabla hatujaja hapa kwenye ukumbi huu, tumeona watoto, tumepita kwenye madarasa mawili. Kuna binti mmoja anatuambia kama hujafika Marekani leo utafika. Akatuelezea masuala ya Marekani. Kuna binti mwingine akatuelezea masuala ya Ujerumani. Kuna binti mwingine ambaye kidogo alinitia hofu, unajua na kaumri kanaenda, si ndio hivyo? Nina miaka kidogo inapangika. Sababu tukio la graduation langu mimi kama hili wanalonikumbusha hawa vijana. Mimi graduation yangu ya form 4 ilikuwa mwaka 1987. Wengi wenu mlikuwa mbinguni. Sasa yule binti akasema hivi, kuna wakati jua na hizi sayari zitaporomoka, zitakatika katika kwenye vipande, halafu dunia itaumbwa upya. Nikajiuliza sisi tutakuwa wapi? Nikamuuliza makamu mwenyekiti, akasema ni usiwe na wasiwasi, ni baada ya miaka mingapi?
6.5 billion years to come.
Wakasema haya ni ya mbele sana, kumbe bado. Kwa hiyo elimu inayotolewa hapa ni elimu bora. Naangalia sana hata watoto wanavyo behave, unakutana nao wanavyokusalimia, unaona hapa hawa watoto wana maarifa. Niwaambie hivi, taasisi ninayosimamia mimi sasa hivi, kwa taasisi nilizosimamia kama kiongozi ni taasisi ya 15. Nimefanya kazi serikalini, nimesimamia taasisi za Roman Catholic Church Musoma, Nyegina Secondary School, nikiwa kijana mdogo sana, mwaka 95 nacheza timu ya taifa basketball. Mimi nilikuwa makamu mkuu wa shule Nyegina Sekondari. Kuna mapadri sasa hivi wanahubiri, ni wanafunzi wangu. Kuna watu wanafundisha chuo kikuu.
Lakini kuna watu kwenye siasa mnawafahamu, sitaki kufundisha siasa hapa leo, lakini mnamfahamu Wenje, alikuwa mbunge wa Nyamagana pale Mwanza, ni mbunge wa Chadema. Yule kijana nimemfundisha form 1 mpaka form 4. Na Msoma wana tabia kwamba kijana wa kiume akishapita tu jando anakabidhiwa kisu. Yule Wenje anaitwa Ezekia Dibogo Wenje, kwenye begi lake wakati tunaangalia vitu alivyokuja navyo shuleni tulikuta kisu kimo kwenye begi. Tulipotaka kukishika mtoto akasema hapana, mimi niambiwa na baba, mimi kama kijana wa kiume ni lazima nitembee na sime kisu. Ilituchukua kama nusu saa kumuelimisha ili akubali kwamba kisu tukitunze shuleni, ofisini, ili siku ya likizo tutamkabidhi akiwa anaenda nyumbani. Ndio mazingira hayo. Kwa hiyo ukiona elimu ambayo inatoka hapa, na mimi nathibitisha kwa sababu nina sehemu kubwa ya kufanya comparison, ninaweza nikafananisha. Nimefundisha Nyegina Secondary School, nafundisha Kiingereza, nafundisha historia, nafundisha civics, nafundisha Bible knowledge. Nimetoka hapo nimefundisha shule ya Wahindi, Lake Secondary School Mwanza mjini. Nafundisha English A level. Nimetoka hapo nikazunguka zunguka, nimefundisha shule nyingi. Nikafundisha shule ya Wasabato Heritage, zile za Dar es Salaam Heritage, kule airport na hii nyingine hapa Kibaha. Lakini nimefundisha pia shule za Waislamu. Tulikuwa wanatafuta principal, mkuu wa shule. Tulioomba nafasi tulikuwa watu 39. Mkristo, kwa maana ya mimi nilikuwa mwakilishi wenu. Mkristo nilikuwa peke yangu katika wale walioomba nafasi. Kuna mwalimu ni Muislamu, namkumbuka sana. Akaniambia, wewe Mabula unajichosha tu. Ile taasisi ni ya Waislamu, inaitwa Al-Muntazir Islamic Seminary, iko Upanga, Dar es Salaam, karibu na kituo cha polisi cha Salenda na karibu na Muhimbili. Na kweli nilipofika kwenye yadi, kila mtu unakaa bahasha, ukiwa unatafuta kazi, vibahasha, vijana mtavishika sana vibahasha hivi. Hivi. Unashika bahasha hapa inakosekana, unaenda pale mpaka inalowana. Pale unaposhika kila siku hapa panalowana. Unaenda stationery unabadilisha, naomba bahasha nyingine, unaweka document zako, unaendelea. Mimi nimekaa kwenye yadi ile, naona wazee wengi pale wana kanzu na vibaragashia. Mimi ni Mkristo. Ukiangalia cheti cha O-level ni cha seminari ya Kikristo, cha A-level seminari, diploma ni seminari Jinja, degree ni chuo cha kipapa cha Roma, Italy, Pontifical Urbanian University. Kwa hiyo mimi vyote tena, kile cha chuo kikuu kina picha za malaika pembeni na misalaba. Nikasema Mungu wangu, hapa siwezi kupata chochote. Nikakutana na huyo bwana anaitwa Saidi, akaniambia Mabula, wewe unapoteza muda tu, si afadhali urudi ukafanye shughuli zingine. Nawaambia hivi, mimi huwa sikati tamaa. Nataka niwaambie hawa watoto wetu, don't despair. Wazungu wanasema despair is for the defeated. Ukikata tamaa umeenda na maji. Niling'ang'ana nikang'ang'ana. Session ya kwanza tulipewa mitihani, maswali 17 ya essay na ni masaa 3. Niliingia mle nikayasoma, nikasoma diagonal, nikaenda hivi nikarudi, nikaona hapa natoboa. Nilitumia masaa 2 tu nikawa nimeshamaliza, nikasubmit. Yule dada wa Kihindi anauliza, are you okay? Maybe any challenge? Nikamwambia nishamaliza. Nishamaliza mimi. Tena kidogo niwaambie, mnaanza kuniuliza uliza maswali au mnataka kunipunguza?
Tukaambiwa majibu yatatoka saa 2 usiku through email. Wakati huo nina simu ndogo. Nikamwambia dada, mimi sina simu kubwa, ukiongelea email sitapata ujumbe. Akasema tutakutumia normal message. Kesho yake usiku saa 2 nikaona jina, congratulations, you are going to the next level, unaenda hatua nyingine. Asubuhi nimefika pale nakutana na bodi. Nyie bodi yetu hapa ina Wahindi. Au, si ni sisi wa Bongo, sisi wa Matumbi, sisi wa Afrika. Kidogo ukiingia unakuwa na confidence. Mimi naingia boardroom pale Al-Muntazir, nakuta watu wote wale ni Wahindi. Na mwenyekiti ni Azim Dewji, yule president wa Dar es Salaam Jamaat. Nadhani babu yake na Mo. Ndio amekaa pale mbele naulizwa sasa. Nilipigwa interview ya masaa 3 oro. Nadhani kulikuwa na Roho Mtakatifu pale. Nilitiririka. Dakika ya mwisho unamwona tu ukiongea point utaona wale wanatikisa kichwa hivi. Nikasema hapa nimepiga nani. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, msitishwe na mtu. Yule bwana Saidi alitaka kuniogopesha, ananikatisha tamaa. Na hao watu wapo. Sio, mnanielewa? Na wadogo zangu, watoto wangu, mnanielewa? Hapa mmejengewa msingi mkubwa. Mmejengwa kiimani, mmejengwa kielimu, mmepewa life skills. Huu niwathibitishie ni mwanzo wa safari ndefu ambayo inawakabili. Utakatishwa tamaa na shangazi, saa ingine mjomba, ayome na wewe hivi. Unasema unataka kusomea upilot wewe. Wapo watu wa aina hiyo. Kwa hiyo nikamaliza ile, kesho yake tena nikaitwa, nikakuta watu 7, lakini wote ni Wahindi. Maswali mengine niliyoulizwa yanafanana na yale ya jana na baadhi yanafanana na yale ya tuliyojibu kwa maandishi. Siku ya 4 nilimaliza nikiwa na watu 3. Nikatoka pale nikachukua bodaboda kufika Kinondoni na njaa, nikasema nikae sehemu nile. Ile nataka kula hivi, nikaona message zinaingia. Ya kwanza nikaona imeandikwa bravo. Ya pili congratulations. Nyingine baada ya muda hivi nimemaliza kunawa nataka kula, ikaingia nyingine, nikaahirisha kukula, nikachungulia, inasema you are now the principal of Al-Muntazir Islamic Seminary. Angalia katika watu 39, angalia Mkristo nilikuwa peke yangu, lakini wale watu niliamini Mungu yupo kwa sababu walikuwa wanatafuta mtu wa kuwafanyia kazi. Hawakuwa wanatafuta mtu kumfanyia ubaguzi wa rangi au wa elimu au wa imani. Nimefanya kazi katika taasisi ile, wana taasisi 9. Katika maprincipal wote 9, Mwafrika nilikuwa peke yangu. Nasema hii hadithi natoa ushuhuda. Waislamu wanasema anashahadia. Nimefanya pale miaka 7.5. Tukikaa kikao cha maprincipal wote Matumbi, Mwafrika nilikuwa peke yangu. Lakini kwa utendaji kazi na kwa msaada wa Mungu, wao ndo waliniteua kuwa key contact person of Al-Muntazir Islamic Seminary Institutions kwa masuala yote yanayohusu vibali vya wafanyakazi, residence permit, sijui work permit na vitu kama hivyo. Ndugu zangu wahitimu wapendwa, msikate tamaa. Nimeona kwamba masomo mliopewa, elimu ambayo mmepata ni ya msingi. Msiteteleke. Kule ambako mnaenda form 5 au vyuo vya kati au kwenda elimu nyingine, mapambano bado ni makali, lakini nawaambia msikate tamaa na msiogope. Kuna mwanafalsafa mmoja alisema, Nadhani mnamfahamu wazee wenzangu, nadhani mnamkumbuka Julius Caesar kwenye mashairi yake. Haya mashairi alikuwa anapenda sana kuyasoma Nyerere. Aliwahi kusema kwamba cowards die many times before their death. Mnanielewa? Mtu mwoga anakufa mara nyingi kabla ya kifo chake. Iko kwenye mashairi ya Julius Caesar, na hayo mashairi ndo Nyerere alikuwa anayapenda, na mimi ni mshabiki mzuri wa Nyerere, mshabiki wa Mandela, mshabiki wa, au niache na wengine nisiwataje sana. Lakini niwaambie hivi, aliwahi kuandika ni karne zilizopita kwamba cowards die many times before their death. Mimi nawaambia msiogope. Nimeangalia kwenye mazingira ya shule hii, nimeona kuna vipaji vinachipukia. Mmeviona ndugu zangu wengine wageni, kuna vipaji. Mmeona hapa watoto wa scout mambo waliofanya. Mmeona watu walivyokuwa naimba. Mmeona taarifa ya habari. Redio gani hiyo? IBN. Sio vitu vya kawaida hivyo. Sisi tuna kawaida ya kudharau vitu vyetu. Naambia huo ni ubunifu. Umeona watoto wanavyoingia, step wanazofanya, wanarudi. Umeona watoto wanasoma hotuba. Wengine sisi miaka ile ukiambiwa usome mbele ya hadhara kama hii kubwa, karatasi ukishika inakuwa hivi, hata unashindwa kusoma. Lakini mmeona yule kijana amesoma Kiingereza, lakini kuna wadada hapo wamesoma. Tulikuwa tunafanya tathmini kwa madarasa haya mengine ya chini. Mkuu wa shule, Mheshimiwa mkuu wa shule, naona gender haija balance, wasichana ni wengi sana, au ndio mambo ya Samia? Mmeona madarasa kuanzia form 3 kushuka chini, wasichana ni wengi sana. Mimi niwapongeze sana wazazi. Wazazi wana mwamko wa kusomesha mabinti, ila kwa form 4 hii inayomaliza hii gender, wavulana ni wengi, si ndio? Sasa wazazi tushindane, wewe leta watoto wa kike, wengine leta watoto wa kiume. Katika ushindani huo tutashtukia shule tumeikuza. Sawa jamani? Maadili. Unaona mpaka walimu wanalia. Unaona watu hii high table. Sema tu huyo kameramani ana nidhamu sana. Angetumulika wakati huo na sisi huku tulikuwa tunalia. Uongo kweli? Lakini umefanya jambo jema, ukawa umemulika huko tu. Hivi hamwezi kupata picha kwamba kwa nini mwalimu anasikitika darasa linaondoka? Ina maana hawa watoto wana maadili, ni wasikivu, wanapenda elimu, wameishi vizuri na walimu. Hamjasikia kwamba Mr. Eliji mtaaluma wamesema wao wenyewe hapa kwamba ukichanganya mafaili unalamba viboko. Uongo? Ukichanganya tu mafaili, ukichanganya mchicha na uji kwenye bakuli moja, tunashindwa kuelewa ni supu au mchemsho, unalamba viboko. Lakini umeona walivyombeba pamoja na nini? Viboko vinatembea, lakini bado watoto wanampenda. Yule aliyevalishwa viatu, zawadi ambayo ilitakiwa itumike hapo hapo. Unafikiri yule ni wa mchezo? Anaitwa mwalimu nani mwenye viatu? Mbuya. Huyo ni mwalimu wa taipu yangu mimi. Enzi zile nafundisha viboko vile nadhani vilikuwa na umeme. Electrical.
Ilifika wanafunzi mimi wakikaa wanasema tunamwombea Mabula afe. Hamna sala za hivyo. Viongozi watanisaidia, viongozi wa dini wako hapa. Eti wewe umechanganya mafaili, nimeacha ufanye homework hujafanya, natafuta daftari la somo langu, umechanganya masomo yote kwenye daftari moja. Unakuja shuleni unatembea kama nani, kama dume la nyani, halafu eti tukikupapasa utuombee eti tufe. Hamna sala za hivyo. Mimi sikumbuki kwenye upadri huko sikuona sala za hivyo. Mmoja ya watoto walioombea mimi nife ni Wenje. Alimbishia mwalimu wa Kiingereza kwenye zile irregular verbs. Kuna regular na irregular verbs. Mwalimu akachanganya kwenye kuzipanga zile, zipo zile za kuongeza ed to make past tense. Yeye akaweka kwenye cost, akaweka costed. Wenje amesomea Kenya primary. Akanyanyuka kutoka nyuma ya darasa akamwambia, sir, this is not the way. Haiwezekani mwalimu wewe. Sasa mimi nilikuwa second master mwaka huu, miaka ile, mwaka 96 ile sasa. Ofisi yangu inaangaliana na darasa lao. Nikaona vurugu pale ubaoni. Mwalimu ameshamshambulia, haiwezekani mwalimu unatudanganya. Wenje ameshika dictionary, ameshika kitabu cha Kadege kile, ameshika na kitabu cha Mwanga, Abel Mwanga cha structure. Haiwezekani hapa. Mwalimu akawa amepanic. Nikamchukua Wenje na wengine wawili nikawaleta ofisini. Nilitembeza viboko. Unajua kwa nini wachapa? Wazazi, nyie wanafunzi, kwa nini wachapa wale? Kile walichokuwa wanakitetea ni sahihi. Uongo kweli walimu? Kule mwe mnani support walimu wenzangu. Hawa wanafunzi kuriot, kupiga mayowe, kile walichokuwa wanakitetea ni sahihi. Lakini namna walivyokuwa wanakitetea ndio kulikuwa hakuna usahihi. Nikamtembezea viboko Wenje. Aliwaambia wenzake kwamba hata nikimaliza shule tukikutana na Mabula maishani sitamsalimia. Ndugu zangu, huyu Mungu tumuogope sana. Nikiwa principal Dar es Salaam pale, tumekutana na Wenje akiwa mbunge pale vijana, ana duka la, ana pharmacy pale, mke wake ndo anauza. Mimi nafika natafuta dawa pale, namkuta naye amekaa pembeni. Alikuwa mtu wa kwanza kutoka kule ndani ya duka kuja kunihagi, kuniwao, kunisalimia Kinyarwanda, tena kidogo aniangushe. Asema mwalimu, halo, usingekuwa wewe nisingejua Kiingereza kizuri. Nikamwambia Wenje, ni wewe, si ulisema mimi nife? Kwa hiyo ilikuwa ni furaha moja kwa moja. Walimu, mtoto akikosea ukamwadhibu kwa haki, ukamwadhibu kwa upendo, hawezi kukuchukia. Na hiki ndo nimekiona. Sio kwamba Mr. Charles hachapi, sio kwamba yule Mbuya hachapi, sio kwamba Eliji hachapi, lakini nadhani malezi ya hapa, uongozi unasimamia, walimu wanajitambua. Mtoto anakosea, anaadhibiwa kwa haki, anaadhibiwa kwa upendo, anaelekezwa. Na ndio maana mmeona nani hapa, kuna mtu amesema hapa kwamba shule zingine ni MC amesema shule zingine graduation kama hivi, walimu uongozi mnasherekea huku mmevaa helmet kama mnaendesha pikipiki, kwa sababu jiwe linaweza likaibuka from any corner. Lakini hapa naona watu wanapewa zawadi. Mwalimu mkuu amepewa zawadi kwa niaba ya walimu wote, saa kubwa. Hapa nimeona japo haikuonyeshwa sana, ile zawadi ndo haikuonyeshwa hivi juu, lakini nimeona Macho hayana. Nimeona kuna keki tutaila, lakini ni kwa sababu ya upendo wa nini? Wa wanafunzi kwa walimu wao. Mimi najifunza vitu vingi. Elimu haina nini? Kingine nimeona shule hii wanafunzi wana confidence kubwa. Confidence unasemaje? Nisaidie wewe, uliuliza sentence. Kujiamini. Kujiamini kuko kwa hali ya juu. Kuanzia ile shule yetu ya Marangu Hills Academy. Mmeona kale kabinti kale? Mmeona jamani? Tumpigie makofi mwalimu mkuu wa kule. Tumshangilie yule mama, yule mwalimu anasimamia kale katoto, yule mama. Lakini nadhani tukaombee kale katoto kafike mbali. Haya, hapa nimeona kuna lugha ya Kiingereza. Watoto wanaongea Kiingereza. Mimi na imani kabisa hawa watoto hata wakilala wanaota kwa Kiingereza. Mtu anaona hii, what you go. Ukiangalia kumbe usingizini anaota. Nadhani hiyo hatua mmefikia mwalimu mkuu, hongera sana. Mazingira ni mazuri, viwanja vya michezo, mnaona maua yalivyo. Nimeona mpaka maua ambayo yametengenezwa kwa kutumia chupa hizi za disposable hizi, wamepaka rangi. Ukiangalia hapo unasema hili ua nadhani unaweza ukalinunua 200,000 nduka. Kumbe ni hizi chupa. Creativity. Mazingira ni mazuri kwa watoto kusoma. Geti liko pale. Mlinzi, ulinzi upo. Nimeona na watoto wameeleza kwenye taarifa ya habari. Mimi nadhani mmeona hata pre-form 1 wako sijui 30 na ngapi, hawatoshi wazazi, hawatoshi wale. Tukiisemea shule hii vizuri, wanafunzi wengine mnanisikia, mkienda nyumbani mkaisemea shule hii vizuri kwa wazazi, kwa majirani. Haya, form 4 mnaomaliza bado mna siku chache za kujiandaa kwa mtihani, lakini mkienda pamoja na juhudi za wazazi, tukawe mabalozi wazuri, tukainenea vizuri hii shule, hii shule inakuwa. Usianze kuongea lakini kumbe labda ingawa japokuwa. Hizo ni ishara za ubishi. Unatuchafulia shule yetu. Wewe sema Marangu Hills Secondary School is the best school. Usiseme eti ni shule nzuri kiwilaya. Mimi nawaambia hivi, taasisi ninayosimamia hapo Tanga ni ya 15 nikiwa kwenye renki ya management. Nimeangalia hapa kuna maisha, kuna malezi, kuna maisha. Mtoto unamleta hapa anabadilika, anatoka hapa amejengeka kiimani, kimwili. Wamesema wana bustani, wanakula mahindi, wanakula mboga mboga. Kwa hiyo akitoka hapa, mmeona hawa kidato cha 4 walivyokuwa wanacheza, wanatikisika tu kidogo, lakini unaona kama anacheza kwa nguvu sana. Wamejaribu jaribu tu step fulani hapa, yaani wanajitikisa kidogo, pamoja na zile suti zao zilivyopendeza, yaani wanaonekana wanacheza sana kiufundi zaidi. Ni kwa sababu wana afya bora. Haya yote nayasema kwa nini? Wazungu wanasema implicitly, yaani kwa undani. Natoa sifa kwa wazazi. Wazazi kwa malezi bora, malezi mazuri. Wazazi kwa kulipa ada. Wazazi kwa kuwapa mahitaji ya msingi. Ndio tumefikia hapo. Kwa hiyo niwapongeze hawa vijana kwamba wamefikia hiyo hatua nzuri.
Waulizeni hawa walioanza nao nani hawa elimu ya awali wako wapi? Wengine walioanza nao shule ya msingi mpaka darasa la 7, wengine wako wapi? Waulizeni, watawaambia. Wengine wako mtaani, lakini hawa kwa kuvumilia mpaka walipofikia hapa ni fahari kwa wazazi. Kwa hiyo niwapongeze sana ndugu wazazi, niendelee kuwaombea kwa Mungu kwa juhudi mnazofanya za kimalezi. Mwalimu mkuu amesema hivi, unaweza ukamlea mtoto, ukamlea vizuri, ukampa vitu vizuri, lakini yeye akakulipa mabaya. Sitaki kusema sana mimi kwa sababu nilisomea upadri na sikuwa na mpango wa kuoa, sikuwa na mpango wa kupata watoto, kwa sababu ukiwa padri sisi unakuwa mseja, unaishi hivyo hivyo ili umtumikie Mungu kwa uhuru zaidi. Lakini baada ya kutoka nilikaa miaka 3 karibia 4, sikutaka kuoa, sikutaka kuishi na mwanamke. Lakini padri mmoja mzungu akaniambia, hey, come on, aidha unarudi tena kwenye upadri au uoe. Ndio nikapata wale watoto. Vijana wangu wale niwalea kwa misingi hii, misingi ambayo nimelelewa na babangu. Babangu alikuwa mwalimu, lakini pia alipigana vita ya Uganda, alikaa jeshini pia. Kwa hiyo ni jeshi pale nyumbani. Nimemlea vizuri sana kijana wa kwanza, kwa sababu kulikuwa na kaupendo fulani, nasema hivi kumbe nimepata mtoto. Na nini, nikamlea lea kizungu, lakini kwa misingi sahihi. Lakini siku moja alinikera. Mnanisikia vizuri ndugu zangu? Huyu mtoto anaitwa Emmanuel, alinikera. Huyu baharia anajua kabisa mimi ni mshabiki wa Simba. Na sebule yangu pale makumbusho kila kitu kinaonekana Simba. Ameenda kule Mwananyamala, amezunguka akanunua kalenda ya Yanga. Mimi natoka kazini nakuta amebandika kalenda ya Yanga sebuleni. Hiyo ni nini? Ni uchokozi. Ndugu zangu. Au nyinyi hamwijui Simba? Mimi ni Simba. Emma amekuja na kalenda ya Yanga, si Mayele, si ni nini. Hey, nikamuuliza Emma nini hiki? Nikataka niende kule bafuni nikachote maji nimwagie maji ile kalenda. Yeye ananiangalia tu. Nikasema mtoto amefikia hapo. Ndio hayo ulikuwa unaongea. Mtoto unamlea vizuri, alafu anataka kulipa vibaya, anakuleta li kalenda la Yanga. Jamani mnishangilie bana, mimi ni mtu wa Simba. Kwa hiyo nasema hili kwa sababu wazazi wenzangu, hilo ni nakomelea tu, napigilia point yangu. Lakini niwape pongezi sana. Malezi sio kazi rahisi. Mnajitahidi sana ndugu wazazi. Naomba muendelee na ushirikiano huo huo, tuitangaze shule yetu, tuiongelee mema, tufanye marketing ili tuweze kuifanya shule yetu ikue. Umuhimu wa elimu unajulikana. Naomba hawa watoto mnapotoka hapa wahitimu, mnaenda kupambana na maisha kwa namna yote, iwe level iwe nini. Unajua kitu ambacho mnachezewa, mwangalieni mfumo wa elimu wa Tanzania. Saizi mna masomo mangapi hapa? Nilisoma historia 12. Saizi hawa watoto wanajua, hawa wakienda form 5 mnaenda kusoma masomo mangapi? Matatu ya msingi na lile nini inaitwa ile General Studies la ziada. Lakini ukiyanyumbulisha masomo yako pale pale. Ukiangalia physics, kuna physics 1 na 2, alafu 3 practical. Ukienda chemistry hivyo hivyo, ukienda sijui nini history, bio, vyote vile. Kwa hiyo vita iko pale pale, msipunguze spidi, mnaenda kupambana.
Endeleeni kutafuta maarifa kwa nguvu zote. Kuna mwanafalsafa aliwahi kusema, Plato alisema ni karne ya 5 kabla ya Kristo. Aliwahi kusema hivi, better be unborn than untaught, for ignorance is the source of all misfortunes. Ni heri usingezaliwa kuliko kuzaliwa alafu ukose elimu, kuliko kuzaliwa alafu ukose maarifa. Kwa hiyo mimi nawasisitiza muendelee kuitafuta elimu, muendelee kutafuta maarifa ili muweze kuyakabili maisha kama yanavyokuja. Nendeni mkawe makini sana na mitandao ya kijamii, Facebook, WhatsApp, Instagram. Huko kuna uharibifu wa hali ya juu. Pamoja na ukweli kwamba katika maeneo machache kuna mambo ya kujenga. Mimi niwaambie kwamba mcheni Mungu ili hicho hicho kiwasaidie kuepukana na uovu. Uovu haushindwi hivi hivi bila silaha kutoka kwa Mungu. Baada ya sherehe hizi za mahafali ni mwendelezo wa maandalizi ya mitihani yenu ya taifa ya kidato cha 4 ambayo imepangwa kuanza tarehe 13 mwezi wa 11 2024. Hapa itawapasa mjiandae vema ili msiingie kwenye majaribu ya kufanya udanganyifu. Niwaambie watoto wangu, mtu asiwadanganye. Hivyo mlivyoandaliwa mko kamili. Usiwe tempted, usishawishike kwamba eti kuna mtihani unauzwa twendeni tukasovu. Achana na hiyo, itakupanikisha. Nyie mjiandae vema, msifanye udanganyifu katika mitihani hiyo. Maandalizi mlioyaanza tangu mlipoingia hapa mwaka 2021 na kuendelea nayo hadi hapo mitihani itakapokoma ni maandalizi mazuri na imara. Kulingana na risala yenu na ile ya mkuu wa shule inaonyesha kuwa mna historia nzuri kitaaluma na kimaadili, na hii ni ishara dhahiri kuwa mtafaulu vizuri. Ili kama mtaendelea kujifunza kwa bidii. Ondoeni hofu, jijengeni ujasiri. Mniangalie mimi Mabula, sikatagi tamaa. Kuna mtu aliniambia wewe hapo unajisumbua, lakini niling'ang'ana nikapata hiyo nafasi. Lakini kuna mambo mengi nimekatishwa tamaa katika maisha, lakini nimeng'ang'ana na mpaka hapa hatua nilionayo namshukuru Mungu. Niwatakieni maandalizi mema na mitihani mema na ufaulu mzuri, hatimaye ikiwezekana wote kwa 100% mkachaguliwe kujiunga na kidato cha 5 na pengine wengine vyuo vya kati mwakani 2025. Wazazi, poleni tena kwa kazi ya kuwalea na kuwasomesha watoto wenu. Pia hongereni sana kwa kutambua umuhimu wa elimu na hivyo mkaamua kujinyima mambo mengi na kuamua kutoa vipato vyenu kuwasomesha watoto wenu. Napenda niwatie moyo kuwa mgaa na upwa hali nini? Wali mkavu. Kwani elimu ni uwekezaji usioleta hasara. Kuelimisha watoto wenu ni uwekezaji anuai, mtavuna kwa wingi kuliko mtaji mliowekeza. Kwani pia Mungu si Athumani. Pamoja na Pole na pongezi nilizowapeni, naomba sana jitahidini sana kuwalea watoto wenu Kitanzania. Wapeni kazi wawapo pamoja nanyi nyumbani, wakatazeni kufanya mambo ya kipuuzi, wakatazeni kuvaa mavazi yasiyofaa, wakatazeni kukesha wakiangalia vipindi vya televisheni visivyojenga na kutoangalia picha mbaya katika mitandao ya kijamii. Waleeni hawa watoto katika maadili ya kimungu na Kitanzania. Lakini jingine, ndugu wazazi, kwa unyenyekevu mkubwa na upole, lipeni ada za shule kwa wakati. Na kama kumetokea shida, njoo shuleni, wasiliana na uongozi, utasikilizwa. Mimi nasimamia taasisi kule Tanga. Mzazi anapata changamoto ya ada, badala ya kuja shuleni anarusha kwenye grupu la wazazi. Mimi nikampigia inbox, ndugu yangu, nini kimetokea? Swala la ada ni shule na wewe. Tena inapaswa hata mtoto asijue, ni wewe mzazi na shule. Fika shuleni, jadiliana na uongozi, muone jinsi mtakavyoliweka sawa. Sasa wazazi wangu kule wengi wanaona ushabiki kwenye magrupu, anarusha. Nikamwambia ndugu yangu, ukirusha tena na mimi naweka mkeka pale wa wadaiwa. Wewe unasema shule sijui nini, nimelipa hela nyingi, imebaki 200,000 tu. Eti mtoto napigiwa simu, anayarusha kwenye grupu. Nikamwambia sasa na mimi niuachie mkeka wa wadaiwa niuweke kwenye magrupu, kitu ambacho sio sahihi. Wazazi na uongozi wa shule ni kitu kimoja katika kumlea huyu mtoto. Tuweke bajeti mapema, tujipange. Unajua kwamba mwakani natakiwa kulipa ada. Unaacha yale masuala mengine. Kwa sababu unapopata fomu ya maelekezo ya kujiunga na shule, si kama huwa ni ugonjwa umekuja ghafla au kifo. Hivyo ni vema wazazi, walezi tukajiandaa na kuwa kimkakati zaidi katika swala la ulipaji wa ada shuleni. Yaani hapa ningeweza kusema kwa sentensi fupi, walimu, uongozi wa shule na walimu wanatimiza wajibu wao, na sisi wazazi tutimize wajibu wetu. Hawa walimu mnaona wanarukaruka hapa, wanatoa, wanaweka practical, wanatuonyesha vipaji vya watoto. Wanahitaji kulipwa vizuri ili wakae hapa hapa. Tusipowalipa vizuri hawa walimu watahama, wataondoka kwenda shule za jirani. Hii ni soko huria. Ili sisi tuwe na permanency, tujenge permanency kwa walimu wetu, wakae sehemu moja, wahudumie watoto wetu, tulipe ada kwa wakati, walimu walipo vizuri. Sasa nigeukie kwa mwenye shule na uongozi wa shule. Hongereni kwa kuunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na maadui ujinga. Mmethubutu kuwekeza katika elimu, shule ya hapo ile ya Academy, Marangu Hills Academy, na hapa Marangu Hills Secondary School. Mwekeze hata kwenye idara zingine za afya, muweze kulihudumia taifa letu vizuri. Sambamba na hili, niwaambie viongozi wa taasisi, fateni sheria za nchi.
Msikwepe kodi. Inaweza ikasaidia mkasababisha mkapigwa faini, ile hela ambayo tunaitafuta ya ada ili isaidie maendeleo ya shule, tukawa tunalipa mafaini ya serikali. Serikali inawatumia miongozo na wakaguzi wa shule, zingatieni sana utaalamu wao. Mwisho niwashukuruni sana kwa kunialika na pia niwashukuruni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, tubarikie mkoa wetu wa Kilimanjaro. Mungu ibariki Marangu Hills Secondary School na Marangu Hills Academy. Asanteni sana.
Okay, everybody, clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Okay, everybody, clap your hands.
Asante sana DJ.
Clap your hands.
Thank you.
Clap your hands.
Asante. Pigieni makofi mengi mengi mheshimiwa mgeni rasmi kutokea pale Raskazoni Tanga, jiji la raha. Wakati huo Academic Master na kuomba usogeze zile zawadi binafsi na vyeti, tunaenda kama umeme hapo ili tuondoke. Kuna wazazi wanaokwenda Dar es Salaam, kuna wengine wanakwenda mbali zaidi na muda pia sio rafiki. Wamasai sisi tunakaa nyuma yake, naamini pia ni wazazi wake, tukae nyuma yake hapo, tunamsapoti, mabega yatikisike, nyasi zing'ooke, tunaenda kwenye vyeti. Wahitimu mlioko mbali, sogeeni hapa, zoezi ni vyeti. Aha. We. Mbona mruki juu? Sifa ya Masai kuruka. Twende. Wazazi mlioko mbali, sogea karibu, ni zoezi la vyeti. Aha. Twende, twende. Anacheza vizuri huyo. Aha, ni mhitimu jamani. Tunamalizia namna hiyo papa. Vyeti kuchukua nafasi yake, twende. Wazazi shangilia hata kama umechoka. Twende. Aha. Mwanafunzi wa Marangu Hills Sekondari huyo. Hajasahau pia lugha ya nyumbani japokuwa Kiingereza kimo. Wahitimu wote sogea hapa karibu eh. Hapo ni mchaka mchaka tu. Pokea zawadi, pokea zawadi Janeti papa. Aha. Twende, msindikize, msindikize, msindikize. Safi. Maeneo ya kuweka zawadi ni mengi. Aha. Twende. Papa, tunaondokea hiyo. Zawadi pia zinaendelea kuja, subiri Msimbazi, Msimbazi. Ah. Wamasai tumo. Jamani tumo. Aha. Anapambwa kwa Msimbazi hiyo. Safi.
Na zawadi. Tunaanza na kidato cha kwanza au wanaobaki. Mwanafunzi, tunaanza kuanzia mwanafunzi wa tatu mpaka wa kwanza. Watatu ni Judith Maliti, tafadhali kama yupo aje kwa kukimbia, kama hayupo basi pacha wake aje kwa kukimbia. Namba 2, namba best student kwa form 1 ni Sharon Kishe, tafadhali njoo kwa kukimbia. Tafadhali, tafadhali kimbia, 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 tunze muda. Sharon Kishe. Tunaenda kidato cha pili, namba 3 ni Patricia Thomas Malulu. Tafadhali kimbia, tafadhali kimbia. Namba 2 ni William Mkazeni. Nambari 1 ni Abubakari Milanzi. Tafadhali kimbia, kimbia Bakari, where are you? Abubakari, tunza muda, tunza muda Abu. Abu tunza muda. Afande, afande, wai, wai afande. Kidato cha tatu, nambari 3 ni Irene Ngowi, nambari 2 ni Faith Samson Kamoge na nambari 1 ni Erika Mtui. Tafadhali kimbieni, tunzeni muda vijana.
Kwa kurahisisha wanafunzi wote wa Marangu Hills Sekondari tusogee hapa, maana naona mnatokea mbali sana. Wanafunzi wote wa Marangu Hills Sekondari tusogee karibu hapa ili unapoitwa iwe rahisi. Wanafunzi wote wa Marangu Hills Sekondari tusonge hapa karibu.
Irene wai, kimbia. Faith Samson, Faith Samson, Faith Samson, Faith Samson.
Faith.
Wahitimu vyeti vya uongozi. Head boy ni Peter Wilson Mwakesi. Tafadhali Peter, njoo kwa kukimbia Peter. Huyu ni head boy wa miaka miwili mfululizo, alikuwa very smart sana. Tafadhali mpigieni makofi. Food leader alikuwa ni Kelvin John Joseph Ngo. Tafadhali Kelvin, wai. Kelvin Ngo, huyu alitutunzia muda kwenye chakula huyu. School environment ni Noeli C. Kimaro. Food leader wa kike ni Veronica Msuya. Tafadhali Vero. Vero. Veronica Msuya. Then Noeli Kimaro. Noeli Kimaro afuate dom leader ambaye alitunzia domo letu. Dorini Chao. Dorini Chazi Chao. Kimbia Dorini. Domo leader huyo kwa wasichana. Dorini, dom leader kwa wavulana ni Daniel Male. Daniel Thomas Male, tafadhali kimbia. Storekeeper ni Geneva Rimoi. Geneva Rimoi, tafadhali kimbia. Storekeeper kwa upande wa kiume ni Dennis Festo Shayo. Denisi, kimbia, kimbia Denisi. Timekeeper wetu ambaye alitufanya mambo yote akaenda vizuri anaitwa Jonathan Karata. Jonathan Karata, tafadhali kimbia, tunza muda Yona. Yona, tunza muda. Montes alikuwa ni Teteu Papa. Tafadhali Teteu, umeshabadilika, njoo njoo hivyo hivyo. Janet Monta ni Emmanuel Swai. Emmanuel Swai. Emmanuel Swai. Emmanuel Swai. Hivyo vilikuwa ni vyeti vya uongozi, viongozi bora toka wameanza shule. Nambari 1 ni Peter Wilson Mwakesi, head boy. Tafadhali mpigieni makofi. Head boy ndio alisimamisha shule ikasimama huyu.
Peter Mwakesi, hongera sana. Nambari 2 ni Domlida Dorini Chazi Chao. Huyu alitusaidia domu liling'aa mpaka bodi wakatoa zawadi. Wanafunzi wenye nidhamu. Nambari 1 ni Jonathan Karata. Yona, cheti kigumu sana hiki, hongera. Yona. Anayefuata ni Jennifer Limo. Jennifer Limo, tafadhali tunza muda. Wanafunzi wachapakazi, hawa ni hard workers hapa shuleni. Ni Godin Walter Urasa. Tafadhali Godin, why? Godin. Namba 2 kwa upande wa kike ni Teteu Papa. Teteu njoo kwa mara nyingine, hard worker. Teteu Papa. Huyu ni hard worker. Wanafunzi bingwa kwenye michezo, Emmanuel Mfuru, tafadhali. Huyu ni footballer mzuri, aliweka timu ya shule ikawa salama. Namba 2 Dorini Charles Chao, tafadhali Dorini njoo kwa mara nyingine tena. Wanafunzi wasafi zaidi, wanafunzi wasafi zaidi, nambari 1 ni Isaya Chua. Isaya Chua, tafadhali wai Isaya. Unaona alivyo msafi, anang'aa vile. Alafu wa kike ni Janet Kimario. Janet Kimario, tafadhali kimbia. Mwanafunzi, tunaenda kwenye upande mwingine wa patriotic student au mzalendo, ni Teteu Papa. Amekuwa mzalendo wa shule yetu. Teteu njoo. Wanafunzi bingwa kwa masomo, best student in subject, yani form 4 hawa. Basic mathematics ni Veronica Mkazeni Msuya, tafadhali Vero, huyu ni bingwa mathematics. Simuone mdogo ana calculate huyu. Na cheti chake. Civics ni Irene Manga. Irene Manga. Physics ni Peter Wilson Mwakesi. Physics Peter Wilson Mwakesi. Biolojia ni Veronica Mkazeni Msuya. Veronica kwa mara nyingine tena. Veronica, biolojia ni bingwa wa biolojia, huyu ni daktari wetu ajaye huyu. English language ni Geneva Rimoi. Geneva tafadhali wahi. Geneva Rimoi. Bible knowledge ni Peter Wilson Mwakesi. Peter Wilson Mwakesi. Bingwa chemistry ni Veronica Mkazeni Msuya, ni dokta wetu ajaye. Historia ni Peter Wilson Mwakesi. Historia Peter Wilson Mwakesi, tafadhali njoo kwa kuzunguka Peter. Bookkeeping, mfanyabiashara wetu ajaye huyu. Freeman Limo, tafadhali njoo kwa kukimbia. Freeman Limo. Freeman Limo bookkeeping. Kiswahili ni Geneva Rimoi, tafadhali wai Geneva, njoo kwa kukimbia tafadhali. Geography ni Peter Wilson Mwakesi. Peter zunguka. Geography ni Peter Wilson Mwakesi, tafadhali zunguka. Commerce ni Freeman Limo, tafadhali mfanyabiashara wetu huyo. Literature ni Geneva Rimoi, tafadhali njoo kwa kuzunguka.
Tunaenda upande mwingine sasa kwa wanafunzi bingwa kwenye taaluma, best students in academic, kutoka 2021 mpaka 24. Nambari 3 ni Geneva Rimoi. Geneva njoo kwa kuzunguka. Nambari 3 ni Geneva Rimoi. Geneva Rimoi tafadhali. Nambari 2 ni Veronica Msuya. Veronica Mkazeni Msuya tafadhali. Njoo kwa kuzunguka Veronica. Hawa ndio mabingwa miaka yote hawa. Tafadhali wazazi tusimame tumtangaze bingwa wetu kutoka mwanzo mpaka na leo. Tafadhali jamii yote tusimame, ambaye ni Peter Wilson Mwakesi. Na ninaye furaha, best student.
Best student huyo hapo Peter Mwakesi. Hongera sana Peter Mwakesi. Pigeni makofi mengi mengi basi.
Alilala darasani, amelala library. Anasema hataki kwenda wapi. Hey.
Haya, best student.
Best student
Piga makofi mengi mengi tena tafadhali. Yes. Mtoto wa mwenzako mwombee mema.
Peter Wilson Mwakesi.
Safi kabisa, picha bora kabisa ya Peter Wilson Mwakesi. Piga makofi kwa ajili yake.
Peter Wilson Mwakesi. Tumpigie makofi jamani, mpigieni makofi. Amekesha huyu jamaa. Kwa furaha, ninaye furaha kubwa sana kama mtaaluma. Tafadhali chini, tukae. Leta tukae tafadhali.
Tukae wazazi.
Ninaye furaha sana kama mtaaluma. Nimekuwa na hili darasa lakini nilipata shida kuchagua best student. Ilibidi nirudi kwenye document za form 1, form 2, form 3 na miaka mingine yote. Ni miaka mingine yote waga tunachomoa tu yule ambaye anaongozaga, chomoa tu. Lakini paka dakika ya mwisho mtihani wa juzi best student ndio akapatikana. Hii ni faraja kubwa sana kwa sekta ya elimu kwangu ofisi ya taaluma. Na mimi nawaahidi zawadi yangu, nawapa zawadi. Hakika tutatoa single digit hizo ambazo zimekaa zitatoka. Nitafanya bidii mtatoa hizo single digit. Na darasa la form 4, ni darasa ambalo limeishi kwa nidhamu kubwa sana, kwa utulivu mkubwa, kwa kufuata maelekezo. Ndio maana ufaulu wao unapanda kwa juu. Na mimi nawaahidi zawadi yangu na zawadi ya taaluma, tutafaulu kuliko rekodi zote ambazo zishawekwa, na Mungu atawabariki. Tutafanya bidii mfanye vizuri. Hiyo ndio zawadi ambayo tunaweza tukawapa, na Mungu atatujalia nguvu, afya na hekima kufanya hayo yote. Mungu awabariki jamani wazazi wote, na wazazi tunawashukuru kwa kushirikiana na sisi kwa mambo yote katika ofisi ya taaluma. Mungu awabariki sana. Tafadhali nienda kwenye Certificate of Appreciation kwa wazazi. Hawa ni wazazi sasa. Wazazi, mwenye shule ameona atoe Certificate of Appreciation kwa shukuru kwa kuwa na nyie muda wote huo. Tafadhali mzazi wa Noel Kimaro, tafadhali njoo kwa kutunza muda. Noel Kimaro, mzazi wa Noel Kimaro. Mzazi wa Kelvin Joseph Ngo, tafadhali. Mzazi wa Kelvin Ngo, Kelvin Ngo. Mzazi wa Jonas wa Johnson Joseph John. Mzazi wa Isaya Chua, tafadhali. Mzazi wa Isaya Chua, tafadhali. Ni cheti cha heshima sana, ameona thamani yako. Mzazi wa Godwin Urasa, mzazi wa Godwin Urasa ajiandae na aje. Mzazi wa Freeman Limo, mzazi wa Freeman Limo.
Essien Limo, Essien Limo, Essien Limo. Emmanuel Swai tafadhali. Emmanuel Swai tafadhali. Afuate Emmanuel Mfuru, afuate Denis Festo. Emmanuel Swai. Emmanuel. Emmanuel. Essien. Emmanuel Mfuru tafadhali. Denis Festo tafadhali. Mzazi wa Denis Festo. Calvin Mkumbo. Calvin Mkumbo tafadhali. Calvin Jonathan Mkumbo. Amiri Musa, Amiri Musa, mzazi wa Amiri Musa. Mzazi wa Amiri Musa. Veronica Msuya. Teteu Papa, Sofia Baraka. Tafadhali, tafadhali tuharakishe, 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 tuko out of time. Teteu Papa, Sofia Baraka tafadhali afuate. Yeah. Afuate Shadia Mfinanga, Mwajabu Msangi, Jenifa Limo. Shadia Mfinanga, Mwajabu Msangi, Jenifa Limo. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Janet Kimario, Janet Kimario, Irene Manga, Janet Kimario, Irene Manga, Gladness Mkwama, Gladness Mkwama tafadhali, mzazi wa Gladness. Jennifer Rimoi tafadhali, mzazi wa Jennifer Rimoi, mzazi wa Jennifer Rimoi. Jennifer Rimoi, Catherine Morgan, Doreen Chao, Joel Willibrod, Joel, Catherine Morgan. Afuate Joel Willibrod, Jonathan Karata, Peter Mwakesi. Jonathan Karata, Peter Mwakesi, Pauli Mzirai. Jonathan Karata, Peter Mwakesi, Pauli Mzirai, Daniel Male, Daniel Male. Daniel Male. Tunafuata living certificate.
Daniel Timani. Living certificate. Vijana tunakuja kwa kukimbia eh? Anze Catherine Tem tafadhali. Kate. Nyie ni jeshi mnakuja kiaskari askari, si ndio eh? Dorin Chao, Gladness Mkwama, Irene Manga tafadhali.
Form 3 mtanisaidia, ukisikia jina lake mpe keki yenye jina lake. Lakini
Jona keki, jipange na keki zenu hapo hivi.
tunaopokea living certificate, tukishapokea tunapokea na keki yetu, unaweka kwenye kiti, unarudi kujipanga hapo kwa ajili ya picha ya pamoja. Nafikiri tutakuwa tumeelewana. Ukipokea cheti chako na keki yako unairudisha hapo kwenye kiti, unaenda kujipanga pale, tunasubiri picha ya pamoja.
Janet Kimario, Jennifer Limo, Jennifer Rimoi, Mwajabu, Veronica Msuya,
Wazazi tusiingiliane na makameramani tafadhali, tuache wafanye kazi yao.
Veronica Msuya, Sofia Isa,
Rudisha zawadi na keki yako, twende tukajipange pale mbele kwa ajili ya picha pamoja na mgeni rasmi.
Shadia, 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 Teteu Papa, Teteu, tunza muda, tunza muda. Amiri Musa, Amiri Musa, Amiri Musa, tunza muda. Kalvini Mkumbo, Kalvini Mkumbo, Daniel Male, Daniel Male, Denis Festo, Denis Festo, Emmanuel Mfuru, Emmanuel Swai, Emmanuel Swai, Essien Limo, Essien, Freeman, Freeman Limo, Godwin Urasa, Isaya Chua, Johnson Johnson, Joel William, Joel, Joel, Kelvin Ngo, Noel Chazi, Noel Chazi, Noel Chazi, Paul Mzirai, Paul Mzirai, Peter Wilson Mwakesi, Jonathan Karata, Jonathan Karata, tafadhali jipangeni hapo tuchukue.
Basi na shaka zoezi la vyeti litakuwa limekamilika.
Jamani, asanteni sana.
Asante. Haya, kama umekwisha pokea zawadi yako, cheti chako, keki yako, weka pale. Njoo tujipange hapa picha pamoja na mgeni rasmi pamoja na viongozi mbalimbali wa shule ya Marangu Hills Sekondari pamoja na Marangu Hills Academy. Cheko liwe kubwa, cheko liwe kubwa. Safi kabisa. Jipigeni makofi mengi mengi. Safi kabisa. Twende tukachukua nafasi zetu. Kama kuna mwanafunzi hajampa mzazi wake coupon, usije ukamshindisha mzazi wako na njaa, mpelekee kuponi yake. Kama kuna mwanafunzi hajampa mzazi wake coupon, mpelekee coupon ili aweze kula chakula. Wazazi watakula kwa coupon za wanafunzi. Tunaendelea kukomboa picha za watoto wetu zilizoko kwenye frame tusizi.